Nilikuona kama mwanga wa maisha yangu. Mommy, wewe ni ngao yangu. Yeah.
Big Mami, sidhani kama ilikuwa adhabu ambayo inamstahiki. Na mbona hujamuua?
Bado nina kazi naye.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Mwanangu, ina maana tangu asubuhi mpaka sasa hivi ndo unafika?
Samahani mama, kwa kweli leo hali ilikuwa ngumu, ndo maana nimechelewa.
Sawa, hamna shida. Hata hivyo unapambana sana mwanangu. Huko ndani kuna vijiunga, kakoroge uji tupate riziki kidogo. Ukishamaliza na maongezi na wewe ya muhimu sana.
Aya, sawa.
Yaani nashindwa nifanyaje ili uweze kunielewa. Mwanangu, mimi sijafanya makusudi. Yaliyonikuta ni mengi. Mimi nilifungwa jela, lakini sio kwa kosa langu. Mimi nilisingiziwa. Ulikuwa unatakaje? Sikuwahi hata siku moja kumwacha mwanangu akihangaika. Sikupanga iwe hata kwa theluthi. Leo hii familia yangu haiko yote pamoja. Nakuta nashangaa, mwanangu, leo hii unataka mpaka nikupigie magoti? Unataka mimi yani na utu uzima wangu wote nikae nikupigie magoti ili ujue kwamba mimi nimekosea? Wewe ulikuwa unatakaje? Tena siwezi kukuacha mimi. Umemwona shangazi yako? Umeona jinsi alivyo? Anaumwa, anaumwa ugonjwa ambao hata mimi ningekuwepo ningeweza kuutibu, lakini angalia alipofikia. Haya, napenda yule ni damu yangu, baba mmoja mama mmoja, mimi nimetoka naye mfuko huo mmoja, lakini leo hii unaona alivyo. Mwanangu, nakuambia unatoroka kwenye kikao, unaniaga, unaenda nyumbani, kuna kitu hujarudi, utamjuaje mdogo wako? Hebu niambie wewe ulikuwa unatakaje? Hebu niambie wewe sasa, kama mtoto wa kiume ulikuwa unatakaje? Mimi mwanaume nimepambana, nimepambana ili wewe uishi, ili mdogo wako pia aishi, lakini nimeshindwa. Kuna watu na viatu duniani. Kwa kesi niliyopewa mwanangu.
Sawa baba, binafsi nimekuelewa. Umenipeleka kwa shangazi, sikatai. Sasa hivi katika akili yangu najua hata mimi mwenyewe pia nina majukumu, lazima nikomaze akili, lakini nahitaji kumjua na mama yangu sasa, maana nataka kujua sasa yuko kwenye hali gani, na yeye yuko kwenye hali ngumu ama hali nzuri, ama na yeye ana uhitaji kama shangazi nimsaidie, kuliko nikae tu na kukaa bila kujua chochote. Nahitaji kujua mama yangu yuko wapi baba. Sikatai, nitamsaidia shangazi yangu kwa sababu yeye ni baba yangu. Kitu ninachokihitaji ni kitu kimoja tu baba, na kuomba, niko chini ya miguu yako.
Naomba nijue mama yangu yuko wapi.
Keno, wewe ni mtoto wa kiume. Sasa basi, kesho mguu wako mguu wangu nikakuonyesha sehemu alipokuwa mama yako.
Nilikuona kama mwanga wa maisha yangu, nikakupa moyo wangu bila masharti. Uliahidi hutoniacha peke yangu, lakini leo machozi ndio rafiki yangu. Usiku nakumbuka maneno yako, ulisema mimi ndo love one wako, lakini nyuma yangu ulikuwa na mwingine. Ukanivunja moyo bila huruma wewe. Nilikuamini kuliko kitu chochote. Sasa najiuliza kosa langu lilikuwa nini? Love one, mbona umeniumiza hivi? Nilitoa moyo bila kujisitiri. Love one, love one. Kwa nini umechagua kwenda ukaniacha na huzuni peke yangu duniani? Love one. Nilikuwa nakupenda kweli, lakini mapenzi yako yalikuwa siri. Leo najifunza kuishi bila wewe, hata kama moyo wangu bado unaumia. Picha zako bado zipo kwenye simu yangu, kila nikiziona machozi yanatoka. Nilidhani tutafika mbali pamoja, lakini ndoto zangu zimevunjika. Watu wanasema muda utaponya, lakini maumivu bado yanaishi. Kwa nini ulisema unanipenda kama moyo wako haukuwa wangu? Labda siku moja utanikumbuka, utakumbuka jinsi nilivyokujali, lakini itakuwa kuchelewa, maana moyo wangu umechoka. Komi, mbona umeniumiza hivi? Nilitoa moyo bila kujisitiri. Love one, love one. Kwa nini umechagua
Hicho ndo kitu ambacho nimeweka ahadi kwako, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana katika maisha yangu. Nipo tayari kutumia nguvu kazi yangu yote kwa sababu yako, kusudi niweze kukufikisha safari yako. Unajua sina tofauti na Ronaldo de Lima, yaani shuti moja tu nyavuni.
Mbona umeniumiza hivi? Nilitoa moyo bila kujisitiri. Love one.
Hiyo ni milioni 20. Milioni 10 ya kwako, milioni 10 ya kwangu. Faida ya milioni 10 ya kwako wewe sitahusika, lakini kwenye faida yangu mimi katika milioni 10 yangu naomba usiguse hata mia.
Wow. Babe, kweli umenipa kweli? Yaani Big Mami, yaani ndo maana mimi nakupenda.
Mbona umeniumiza hivi? Nilitoa moyo bila kujisitiri. Love one, love one. Kwa nini umechagua kwenda ukaniacha na huzuni peke yangu duniani? Love one, love one. Mbona umeniumiza hivi?
Mbona sipati majibu katika hili? Ee Mungu, naomba nipe majibu, maana naona kama dunia nzima inanielemea.
Kila kukicha janga jipya. Naomba nisaidie.
Bila shaka wewe ndio Jimmy.
Wewe ni nani? Na umetambuaje jina langu?
Mimi naitwa Fabikan King Khan. Hapa nimekuja kupata mrejesho kutoka. Unakumbuka umepewa kazi na bosi.
Licha ya ahadi zako zote ulizonipa, lakini bado ukanisaliti. Ina maana kuna kitu gani ulikosa kwangu? Ama kweli wanaosema fadhili mfadhili mbuzi, utakunywa hata mchuzi, ila binadamu ama kweli una mauzi.
Sairata, najua moyo wako kwa sasa una maumivu makali ndani yake kwa haya ambayo mimi nimekufanyia, lakini mimi sijafanya kwa kupenda. Hata hivyo pia yote niliyofanya mimi nimepitiwa na upumbavu wangu tu ambao nimeufanya kwa sasa naujutia. Hata hivyo ni shetani mbaya tu alinipitia, kwa hiyo naomba unisamehe Sairata.
Hata mimi natamani sana hii mission iishe, kwa sababu nishachoka. Kama ndoano nimetia kwenye maji muda mrefu, naona makali yanazidi kuisha.
Perfect. Labda nikupe angalizo Jimmy. Bosi anakupatia wiki moja tu hii mission iwe imekamilika. Bila ya kukamilisha hiko, uhai wako upo katika mikono yetu. Jimmy, take care. And you have a good day.
Sawa, nakuelewa.
Shetani gani Nilo? Yaani ni shetani yupi unayemuongelea hapa? Shetani baada ya kukupa pesa? Eh?
Najua ni jinsi gani unavyojisikia kwa sasa kwa kupoteza kile kiasi cha pesa ambacho umenipa, lakini kumbuka kabla ya kuanza mahusiano yetu mimi na wewe Sairata, nilikuelezea vizuri tu kuhusu familia yangu ambayo niko nayo. Baba yangu amefariki dunia na mimi ndo mwanaume pekee ambaye kama tegemezi kwenye familia yetu. Mama yangu furaha yake ni kuniona mimi mtoto wake. Hivi kwa mfano leo hii unaniua na naaga dunia, mamangu atajisikiaje Sairata? Nakuomba tena, nakuomba Sairata, please usiniue.
Yaani kama ningekuwa na nia ya kukuua, basi ningekuwa pale pale kwenye mlango wa guest. Sina nia hiyo. Na kama unaomba msamaha kwa sababu unajua nitakuua, usijisumbue.
Ina maana unamaanisha umenisamehe?
Mommy,
Nani madam kama nitakuwa naingilia mipaka yako. Toka siku uliorudi mpaka leo ninavyokuona, yaani nakuona kama mtu ambaye hauna furaha, mtu ambaye umepoteza amani. Na mimi sijakuzoea hivyo. Nimezoea kukuona muda wote unafurahi.
Batuli, wewe bado mdogo, ukikua utaelewa.
Samahani madam, mimi ni sawa, ni mdogo, lakini ungeniambia naweza hata kukusaidia kwa ushauri. Lakini
Hata nikikwambia hakuna kitakachobadilika.
Ni sawa, lakini ungejaribu kuniambia, wewe ungepunguza sumu moyoni.
Kwa sasa siko sawa, lakini naamini nitakaa sawa. Acha nikapumzike.
Sawa madam, lakini pia samahani kama nitakuwa nimekukwaza.
Sawa, usijali. Batuli, kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani hiyo madam?
Mommy, wewe
Tuli, unawezaje kumchezea mamba yangali bado yuko kwenye mto wake? Na unajua kabisa Big Mami amerudi. Umewezaje kutoka usiku huu?
Ni kweli Big Mami amerudi, lakini toka alivyorudi ana furaha mpaka leo.
Hana furaha kivipi? Na je, vipi tulipotoka kwake? Ametambua chochote?
Hajatambua chochote mpaka sasa.
Basi hilo ni jambo zuri. Ila nilitembelewa na ugeni. Na ugeni ulipojitambulisha alisema anatoka kwa Tanu. Na Tanu ametupa siku moja tu. Ikishindikana anatuua.
Wewe
Ni nani huyo?
Big Mami.
Big Mami?
Mommy, wewe ni ngao yangu.